Habari zikiendelea kutaradadi nami pasi na shaka nikiendelea kukujuza na kukuhabarisha zote hizo ni kuhusiana na kocha mkuu wa Simba Sport Club huyu mpya ambaye ni Zoran Maki amepewa mkataba wa mwaka mmoja wenye masharti matatu anayotakiwa kuyatimiza msimu ujao, moja ikiwemo kuipoka au kuitoa Yanga katika ubingwa wa ligi kuu bara, hiyo ikiwa ni saa chache tangu kocha huyo wa zamani wa Wydad Casablanca ya Morocco, Primeiro de Agosto ya Angola pamoja na Al Hilal ya Sudan atambulishwe kikosini hapo akichukua mikoba ya Mhispania Pablo Franco Martin. Mmoja wa mabosi wa timu hiyo amezungumza nasi na kusema kwamba sharti la kwanza kubwa lililopewa kocha huyo ni kuifikisha timu hiyo katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya kimataifa msimu ujao. Aliongeza kuwa sharti la pili ni kuhakikisha anawapokea au anapora kabisa Yanga taji la ligi kuu bara, na la tatu ni kurejesha kombe la shirikisho la Azam Sports Federation maarufu kama FA baada ya msimu huu kutolewa hatua ya nusu fainali dhidi ya Yanga. Moja ya malengo ambayo tumeweza kujiwekea katika msimu ujao ni kuhakikisha timu inafuzu kucheza hatua ya nusu fainali ya michuano ya kimataifa. Hayo malengo tumempatia na kuahidi kufikisha huko kama ambavyo tumeweza kumwamini kocha huyo mpya. Hivyo katika masharti yetu hayo tumeyaweka kwenye mkataba wake. Pia ahakikisha anarejesha makombe yote ya ndani ambayo ligi na ya FA. Kama akishindwa kufanya hayo yote, basi atakuwa amevunja mkataba wake wa mwaka mmoja na kuendelea kuifundisha Simba. Hivyo ili abaki lazima atimize masharti hayo. Aliweza kuzungumza bosi huyo mara baada ya kufanya naye mazungumzo kuhusiana na kile ambacho tumeweza kukisikia kuhusiana na kusaini kwa mkataba wa mwaka mmoja kwa kocha huyo. Lakini pia tuliweza kuzungumza na afisa wa habari au meneja wa habari na mawasiliano Simba Ahmed Ali na kusema kwamba kila timu ina malengo yake na sisi malengo yetu ni kuona tunafuzu kucheza nusu fainali katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo tumempa jukumu hilo kocha aweze kulifanyia kazi kwa ufasaha zaidi na kwa ukubwa, lakini pia tukiendelea kutazamia ni kipi ambacho atakuja nacho tofauti ambacho watu wamekiona msimu huu ambao tumekuwa na msimu ambao sio mzuri zaidi kutokana na hali ambayo tulikuwa nayo Simba kama Simba. Maneno ya Ahmed Ali mara baada ya kufanya naye mazungumzo kuhusiana na hili ambalo linaendelea. Endelea kututazama na kutufuatilia ili kuzipata taarifa ambazo naendelea kukujuza na kukuhabarisha.